Sitaki mkosane. Kipande kikubwa nimewacheka.
Eh.
Na kucheka. Alex alisema kwamba mimi kwanza nilioa kwa sababu ya hasira. Nikacheka hapa na yeye kacheka. Kacheka. Alivyotoka hapa, sura yote aliyokuwa nayo ya kufikiri vitu, kwa sababu alikuja hapa. Ona alikokuwa amepitia. Ona alikokuwa amepitia. Yaani mimi mchungaji sina shida kuachana na Rebeka, siwezi kuachana naye. Ila tu mimi siwezi kuishi na mtu ambaye namtesa, anayeona namtesa. Yaani kwa ajili ya hilo tu la kwamba asija, yaani nisiwe naishi na mtu ambaye anaona namtesa, ni hilo tu ninaloona. Ikiwezekana aendepo kwao. Nisikae tu na mtu ambaye ni kama namtesa.
Namhurumia.
Mimi nikaishia kucheka tu.
Eh.
Nikasema, kwa hiyo wewe unamtesa? Wewe unamtesa? Ah, simtesa sasa, isiwe tu kama namtesa. Nikacheka. Nikaondoka. Mwisho akasema, nikasema kakibwagizo kao, yote ile sura yote ya kuto kuishi na mwanamke ambaye asiwe kama anamtesa, yote imeondoka. Anafika mara yeye mwenyewe sijaongea hapo mambo, anakuja, baba, mimi ndoa yangu sio ndoa utakayosumbuka nayo. Mimi nitaiweza mwenyewe.
Hey.
Alafu mimi nitakuwa moja ya ndoa ambayo itakuwa mifano kwa kila mahali.
Hey.
Kila unapomwona anacheka tu mwenyewe. Sema nikifika, yani nikifika mimi utasikia tu kitakachoendelea.
Amen. Ndio. Ndio. Hata jana nilimuona.
Utasikia. Kwani nilimpiga?
Ah.
Siku ile nilivyoongea nilikemea.
Hapana,
Nilimkemea Alex kwamba pumbavu.
Hukumkemea.
Si tuliishia kucheka.
Eh, ulicheka basi.
Ndio watu waliokushikana na mke wake usiku saa 4. Twende Robert na Haruni, twende tukaachane kwa mchungaji.
Eti Daruni alivaa sweta la blue.
Wakati huo wanaishi nyumbani. Wako serious kabisa. Kila sio twende tukaachane ya utani. Yaani kila mtu ana raha kwamba hatimaye tumekubaliana. Eh? Tumekubaliana wenyewe tukiwa na raha tukatie sahihi. Mchungaji bila shaka ataona kabisa kwamba sisi tumehiari wenyewe, alafu hatuachani kwa magomvi, tunaachana kwa sababu tumeshindwa kuelewana, na kwa dalili zilivyo hatuwezi kuja kuelewana. Afadhali tuachane tukiwa tunacheka. Akafika nikuta wa kwanza yuko mbele. Kwanza yuko mbele, anakuja. Wamepanda gari pamoja. Wanasema tunaachana kizungu bila shida. Wakafika. Kwanza kujieleza, wao wenyewe wakaanza kujua. Ila katika vituko tumewahi kufanya. Kwa wote wakaanza kucheka. Yaani hapo wanataka waanze kueleza. Wote wakaanza kucheka. Mzee kapambana. Pastor. Nini? Kabla hajasema cheko. Nini? Mimi nimeshajua, yaani ujio wao. Nimeshajua kabisa. Kuna vitu wamepangana, ila wanapoingia hapa kuna vitu wamejiona. Sisi ni wapumbavu. Lakini tujikaze tu kwa sababu hii shida itaendelea. Pastor, nini? Kaanza kucheka. Sisema sisi tumeona yasije yakafanyika mabaya mbele. Tumekuja kuachana
mbele zako.
Tulikuwa na mama, nilicheka. Niliwacheka. Yaani nilicheka vya ukweli, sio vya kutania. Kwa sababu hapa siwezi kueleza kwa hisia waliokuja naye na niliowagundua, ndio maana siwezi kucheka kwa level hiyo. Nilicheka kutoka moyoni. Nilivyomaliza kusema, hamna pasta wala hatuendelee nayo. Hatuendelee nayo tu. Tutaishi. Kwa nini mmewezaje na mama hapa? Tutaishi bwana. Kuna watu huwaulizi, sikuwauliza hata kilichokuwa kinaleta mwachane.
Tumefika kwenye taa.
Eh?
Tumefika kwenye taa ikatumulika.
Yaani hakuna tu. Mwisho wa siku hatukukaa hata muda mrefu sasa tunaondoka. Mmoja kwa anainuka anamshika mkono, twende mke wangu.
Twende mke wangu, hatuachani.
Kama vichaa vile.
Hatuachani.
Yaani kama vichaa wanainuka huelewi. Hao watoto vichaa. Hao watoto walikuja kunijaribu. Unajua unakuwa suluhisha jambo. Alafu baadaye na wewe unaanza kuwa na mawazo. Walikuja kunijaribu.
Hatuachani pastor.
Unaona ni ukweli. Sasa nitakwambia sijatumia nguvu kuunganisha hizi fahamu. Sijatumia nguvu. Yaani nchi ya raha hautaikuta kule unakojua mbinguni.
Amen.
Nilichokuambia toka mwanzo, usijaribu kuishi wokovu ambao utajua utakuwa unaumia, utakuwa unavumilia matatizo na magumu yanayokuandama ni sehemu ya wokovu au ya maisha. Usiishi hivyo.
Amen.
Yaani ukija kanisani ukiomba, omba ili isiweko namna yoyote ya kukuumiza na kumuumiza mwingine.
Amen.
Omba, omba ili upate neno la kusema ili mtu mwingine asimuumize mwingine, ili mtu mwingine amwogope mwingine. Omba ili uweko utukufu na uwezo na nguvu juu yako, ambayo ukiingia mahali popote, uonevu wowote, huzuni yoyote, uchungu wowote uwe unatawanyika. Watu wawe wanapata matumaini mapya kwa sababu wewe umeonekana.